Kwa hiyo ana shida ya kisaikolojia. Mimi na kama hapa naanza kuelewa.
Kivipi?
Kwa mapenzi.
Yeah.
Yaani utoke huku uende kwa mtu fulani.
Yaani shida kisaikolojia.
Wewe saikolojia gani wewe?
Huyo raha bwana.
Huyo raha.
Ukishakuwa umeelewa
Kapata raha.
Kwa maelezo ambayo yametolewa ni kwamba huyu Ashura wanafahamiana zaidi ya miaka 10.
Ni rafiki yake wa muda mrefu.
Ni rafiki yake.
Ndio.
Hawajasema kama ni mpenzi.
Ah, rafiki wa karibu.
Wamesema ni rafiki
Aswahibu.
huo urafiki wa mwanaume na mwanamke haujawahi kudumugi.
yake. Umeona? Na inasemekana alivyoenda alikuwa yuko
Hakuna urafiki wa hivyo.
Ndui
Tungi.
ehe. Kwa hiyo inawezekana alikuwa na stress, msongo wa mawazo
Wa mawazo
akaenda kwa rafiki yake.
uliompelekea akanywa pombe, akalewa na akaona sehemu salama ya kwenda ni kwa Ashura.
ya kujihifadhi.
Na kweli kakaa salama mpaka ameonekana.
Sasa mheshimiwa diwani, stress ni za nini?
Kwani kuna mtu ambaye hana stress au ziko maalum kwa watu wa
Kazi zinachanganya.
Inawezekana nyumbani mpaka hakuna amani.
aina fulani?
Basi nikwambia Adela, kuna baadhi ya pombe ukinywa ndio zinakuwa na mambo hivyo. Unaweza kanywa pombe asubuhi ukaenda ukapanda basi, hujui unaenda wapi, unalipa na nauli.
Katika
Kwa hiyo diwani katoka Kawe, katoka wapi?
Unaenda wanasikia huko Mwanza. Katoka Kawe
Katoka Kawe, kaenda wapi
Anakaa
kaenda Tabata.
Tabata?
Anakaa Mikocheni.
Hii Tabata hii inafanisha na kuna viumbe fulani hivi, wanyama fulani ambao wanaitwa nani hawa, mbwa.
Mikocheni.
Mbwa anaweza katoka Mbagala akafata mbwa jike nani
Mbwa jike huko. Au
Tegeta.
Kawe au Tegeta usiku wa manane.
wale au nyumbu.
Ila uzuri wa mbwa yanarudi asubuhi.
Mimi swali ambalo
Mimi nadhani nyumbu ndio mfano mzuri.
Abaki huko huko.
Nyumbu wanahamaga
nyumbu si anafuata nani?
Nasemaje?
wanahamia Kenya.
Nasemaje?
Ile nyumbu.
Umesikia Dela? Yaani ule mbwa akishatoka labda saa 6 usiku au saa 8 ile, atoka Mbagala mpaka Kawe. Uzuri yeye wanakumbuka kurudi mapema kabla akuja pambazuka.
Hapa hapo. Nyumbu unajua.
Unajua
Wanahamaga wote, wanahamia Kenya.
Ina maana mheshimiwa hana familia, yani inamaanisha mke.
Wanafuata penzi Kenya.
naye alikuwa anamtafuta
Hata
Sasa alikuwa anamtafuta kama hawa walikuwa na taarifa kwamba kuna sehemu yupo.
Simesikia
Walikuwa wanashindwa kumwambia kwamba tumesikia yuko sehemu fulani.
labda
wanaomfahamu nani mheshimiwa huyu diwani wanamfahamu kwa ana jambo ambalo
mtatiza.
ambalo analipendelea, ambalo wengi wanaona kama ni makosa.
Na huku si kosa
Ile jambo lake hilo.
Kwake yeye ana jambo lake.
Ya hapo kweli.
Sasa it seems labda mkitaka mgombane naye umzuie jambo
ni jambo gani hilo?
asifanye jambo lake.
lake.
Ipi?
Lakini sasa
Tungi.
Kwa tumesema jambo lake.
Wewe naye jiongeze bwana.
Umeona?
ila
Ndugu wamekusanyana.
Hivi ni mkurugenzi huyu, sio mkurugenzi wa shule za St. Mary?
Wale ni familia. Sijajua yeye ana nafasi gani kwenye familia, ila ni diwani.
Na pia ni kiongozi wa dini au?
kwa hiyo
Sina hakika.
Yeah.
Seki.
Sina hakika.
mheshimiwa asifanye ila
Na ni mtu na familia yake. Pia huyu dada aliyesemwa huyu, picha zake zimeanza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
udada huyo
Yes, nyingi sana zinatumwa nyingi, watu
Na hutoamini
wa moto ama
wakiingia kwenye mitandao ya kijamii wakichukua. Mimi nimepita kwenye ukurasa wake mmoja.
Ni za yeye sahihi
Seki, hutoamini
Ni mwenyewe wanasema
kweli
watavomfollow
hivyo.
Ashura?
Wanasema ni mwenyewe.
Ashura.
kwa hiyo
Yaani Watanzania wape picha tu.
Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitandao ya kijamii.
Watamaliza story.
caption wanao wenyewe.
Menyu ya leo.